Wewe ni mzee, uliachiwa watoto, maybe mke akaaga, ongelesha watoto. Wewe ni mama, uliachiwa watoto, mke akaaga, mume akaaga, wengine mkaachana, ukabaki na watoto. Wewe uliye na watoto, chukua responsibility za watoto wako wakati huu. Maana kama kuna kitu mtoto anaamini ni mzazi wake. Kitu ya kwanza, maswali na majibu yale watoto wengi wanahitajika, wanaamini wazazi sana. Kwa hivyo tafadhali rudini muanze kuongelesha watoto. Na shida iko kwa watoto wa kutoka hiyo miaka 18, 19, 20 kuendelea to 30. Hako kaeji hako akaambililiki maneno. Na wako na uchungu na serikali sana. Wako na uchungu mkubwa sana na serikali. Na mahali wako wanaweza jitoa sababu ya this nation, watoe damu yao mahali wako. Ongelesha watoto wako popote ulipo. Ongelesha, kuwa mwalimu wa watoto wako. Usirushe mikono wakati utaona haendi vile anavyohitajika. Muongeleshe ukiomba Mungu, na Mungu anabadilisha. Usiwe ni wewe mzazi utapresha ama utalaani mtoto wako. Tafadhali na waomba tuchunge hawa watoto. Wengine wameingia kwa madhabahu za ufalme wa giza sababu ya kutafuta pesa. Na waomba tu turudishe watoto katika nyumba ya Bwana, na ndio familia zipone, kanisa lipone, taifa lipone.